Picha yetu tunaianza katika chumba hiki hapa. Bwana, kuna mchizi hapa amelala, lakini wakati amelala rafiki yake anafika, anasema rafiki yangu, mbona unaingia hivyo, kuna nini? Akasema tulia, nje kuna issue bwana. Kuna mzee huyo hapa anagonga hodi, anaambia fungueni mlango, leo nahitaji mnipatie pesa yangu ninayowadai, haiwezekani kila siku mnanikimbia. Bwana, baadaye mchizi analalamika kweli kweli, anasema nyinyi subirieni, kama mtaki kunipatia nitachukua funguo zangu. Anasema ise huyu mzee ni mtata sana. Akasema sio utata, anatudai miezi 3 tujalipa, mazingira tunayaona. Akasema sasa rafiki yangu tunafanyaje? Kazi hatuna, kila tunapopambana hatufanikiwi. Lakini kwa upande huu kuna dada huyo hapa anaitwa Meli. Leo mchizi akaona isiwe kesi, ngoja nije kuomba kazi bwana. Alipofika dada akamkamata sekretari moja kwa moja akampeleka chemba hapa. Alipofika akamwambia, hebu niambie yule ni nani? Akasema yule amekuja kuomba kazi. Akasema we, mimi nilishakwambia tayari ya kwamba sihitaji mfanyakazi wa kiume. Akasema jamani, lakini ana vigezo. Akasema vigezo kitu gani? Nimekwambia sihitaji wanaume. Akasema sawa, lakini aliniomba na ndio maana nikamleta kwako. Akasema sikia, hili ni kosa la mwisho, usije ukarudia tena kuniletea wanaume katika ofisi yangu. Kama nimetoa nafasi, fahamu ya kwamba nahitaji wanawake. Bwana, hii ni hatari. Akaja hapa akawa na hasira kweli kweli. Mchizi anasema nimekuja kuomba kazi, nimeona tangazo. Akamuuliza unaitwa nani? Akasema naitwa Joshi. Akasema sawa Joshi, mimi sitoi kazi kwa watu wanaoitwa wanaume, kwa hivyo unaweza ukaondoka. Akasema jamani, kwani shida iko wapi? Lakini nina vigezo. Akasema sawa na vigezo, lakini sikuhitaji. Akasema kwani shida iko wapi? Akasema sikia, usije ukaniletea upumbavu hapa, nimekwambia bora utoke tu katika ofisi yangu. Mchizi akasema sawa, kumbe mabosi kama nyinyi, ngoja niwapige picha nikampelekee mkurugenzi wako, kwa sababu naona unadharau sana. Dada alipotishiwa picha akasema hebu acha hiyo mara moja, usije ukaniharibie kazi. Akasema haya, kama vipi, chukua hii hapa uweze kuangalia dokumenti zangu jinsi ambavyo zilivyo. Ikabidi achukue kwa kuogopa kupigwa picha. Mchizi ana vigezo vyote, akamwambia sawa, umepata kazi. Mchizi anashangaa akasema ndiyo, nimekwambia hivi umepata kazi. Kwa hivyo kijana wangu atakuja hapa ili mradi aweze kupeleka ofisini kwako. Kidogo sekretari anafika. Alipofika akamwambia sikia, hebu mpeleke huyu katika ofisi yake, kuanzia sasa ameajiriwa kama ofisa wa masoko. Bwana ja mchizi anatamani kumpatia mkono wa furaha, lakini ndio hivyo, dada yuko serious kweli kweli. Lakini leo wakati dada anapita hapa, bwana amemgonga bahati mbaya, ikabidi mchizi achukue vitu. Akamwambia samani. Akasema sio samani, nimekwambia hivi, unaponiona napita lazima unikalie umbali wa mita 5. Akasema sawa, lakini nimekosea. Akasema sawa, usije ukarudia tena upumbavu kama huu, kwa sababu nitakufukuza kazi yenyewe. Bwana huyu mama ana hasira kweli kweli. Leo mchizi yuko zake hapa anafanya fanya makazi yake kidogo, mama anakuja hapa. Alipofika akawatazama, mwisho wa siku akaondoka bila kutoa neno lolote. Baadaye sekretari akamwambia naomba umzoee tu. Akasema sakini, kwa nini napenda kukasirika? Akasema yuko hivyo, yaani anachukia sana wanaume, kwa hivyo amekupatia kazi basi tu. Akasema kiukweli kufanya kazi na bosi kama huyu ni kazi. Akasema ni kweli ni kazi, lakini sasa utafanyaje? Lazima tupambane ili mali tuweze kupata 200. Bwana hatari, mazingira ya kazi ni magumu kweli kweli. Leo wako hapa wanafanya kazi. Dada alipofika akasema, Joshi, hebu njoo ofisini kwangu mara moja, nikifika na wewe uo tayari umeshafika. Chizi atafanya nini? Yule ni bosi wake. Ikabidi ati alipofika hapa akamwambia, hebu niambie mikakati ya biashara na usimamizi wa masoko upoje? Akasema kila kitu kipo sawa, lakini yule mteja ambaye nilikuwa naongea naye nahisi kama ninampoteza kwa sababu ana mambo mengi sana. Dada akadakia, unampoteza? Unaanzaje kumpoteza mtu muhimu? Akasema kiukweli, kila ninapojaribu kuwasiliana naye simpata. Akamwambia sikia, usije ukaniletea upumbavu katika ofisi yangu. Ninapokupatia jukumu la kumtafuta mteja lifanye kama jinsi ambavyo nimekuagiza. Akasema sawa, basi naomba sana uweze kunisamehe. Lakini leo kuna site hii hapa Dada Meli alienda kutazama, lakini amembeba na mchizi hapa, kwa sababu ndiyo anahusika na masuala mazima ya masoko. Kwa hivyo kampuni imeandaa jumba kama hili hapa ili mradi kuweza kufanya apartment, lakini kwa bahati mbaya masikini dada amejichoma katika msumari ambao ulikuwa hapa. Mchizi akaona isiwe kesi, ikabidi ambebe moja kwa moja ampeleke katika gari. Baadaye ni John sana akaona isiwe kesi, akamsindikiza hadi nyumbani hapa. Alipofika kuna dada wa kazi huko hapa, anafika akamwambia, sikia, hebu naomba ukaniangalizie dawa, naona sijisikii vizuri sana kutokana na hiki ambacho nimekifanya. Alafu huyu mchizi atakugaia vitu vyangu hapa. Akamwambia, sikia, unaweza ukaenda na asante kwa msaada ambao umenipatia. Mchizi akasema sawa, wacha niondoke. Lakini wakati anaondoka, bwana nani anaingia hapa? Ni mama wa Meli. Anafika hapa na shangaa, mwanangu umefanyaje? Akasema nilichoma na msumari. Akasema jamani, mbona unatakiwa uwe makini? Akasema ndio hivyo, lakini huyu kijana aliweza kunisaidia na ndio maana amenifikisha hapa. Akasema oh, kijana asante sana kwa kuweza kumsaidia mtoto wangu. Akasema haina shida, huyu ni bosi wangu, kwa hivyo lazima nimhudumie. Akasema sawa, lakini nashukuru sana kwa hiki ambacho umekifanya. Chizi akaondoka, mama akabaki na mtoto wake. Lakini leo mama ikabidi achukue nafasi ya yule bibie kwa sababu anaumwa. Akamwambia, hebu Mr. Josh niambie, je, kila kitu iko sawa? Mimi nimechukua nafasi ya Meli kwa sababu bado ni mgonjwa. Akasema sawa, kila kitu iko sawa. Akamwambia sawa, lakini hebu niambie, je, una mchumba ambaye uko nao? Mchizi akasema hapana. Akasema inawezekanaje? Akasema no, unajua maisha ni magumu sana, alafu sina pesa, kwa hivyo sina hela ya kumgharamikia mwanamke. Akasema sikia, pesa sio shida katika maisha ya mahusiano. Sikia, mimi nimekupenda, je, uko tayari kuwa na mimi? Mchizi anashangaa. Mama anasema ninakupenda, kwa hivyo nahitaji majibu kutoka kwako. Je, na wewe unanipenda? Bwana mchizi amegoma kutoa jibu la ndio kwa mshangazi huu hapa. Baadaye mama anarudi hapa nyumbani, anamkuta binti yake yuko hapa. Anasema je, umechoka? Akasema ya, nimechoka, lakini yule kijana Josh ni kijana mzuri sana. Akasema mimi bwana, hayo mambo hata siyajui. Kama umechoka nenda kapumzike kwanza. Kifupi, dada hahitaji kusikia masuala ya mwanamume. Leo mama ikabidi amfuate chumbani kwake. Akamwambia, mwanangu, hivi unajua wewe ni kwamba umekuwa? Akasema ndiyo, nimekuwa. Akasema sawa, lakini vipi sasa kuhusu swala la kuolewa, kupata mwanamume? Akasema mama, mimi sihitaji mahusiano kwa sasa, nahitaji niwe single tu hivi ili mradi niweze kufurahia maisha yangu. Akasema no, hapo unakosea, hauwezi ukafurahia maisha ukawa peke yako. Unahitajika upate mwanamume wa kukuoa, uingie katika ndoa, uniletee wajukuu. Akasema jamani mama, nimekwambia hivi, mimi sihitaji kuingia katika ndoa, kwanza wanaume siwapendi, kwa hivyo nitabaki hivi. Bwana mama akachoka, binti yake yuko hivi. Lakini baadaye akamfuata tena, akamwambia sikia, huu unaofanya ni ujinga. Akasema mama, sio ujinga. Akasema ni ujinga kwa sababu kwa nini usiingie katika mahusiano wakati upo katika umri ambao ni sahihi? Mimi nahitaji uingie katika ndoa walau na mimi nipate heshima ya kupata wajukuu. Akasema mama, sikia, mimi siingii katika ndoa kwa sababu nilikuwa naona yote ambayo baba alikuwa anakutendea wewe. Baba alikuwa anakupiga, anakutesa, anakufanya vile ambavyo anahitaji. Kiukweli yale mateso ambayo ulikuwa unayapata wewe, mimi hata sihitaji nitokee tena, na ndio maana siwapendi wanaume kama jinsi ambavyo namchukia babangu. Kiukweli ametangulia mbele za haki, lakini hadi leo bado nina maumivu juu ya kile ambacho alikuwa anakifanya, na laiti kama ningekuwa na uwezo wa kubadilisha, basi ningebadilisha maisha yale. Mama imemchoma sana hii. Kumbe binti yake anachukia wanaume kutokana na kile ambacho yeye mama alikuwa anafanyiwa na mume wake. Leo Josh kaitwa tena ofisini. Mama anamuuliza, hebu niambie, je, umefikia wazo gani juu ya ombi langu? Akasema jamani, mimi naona kama ni ngumu sana kuwa nawe katika mahusiano kwa sababu naona tumepishana sana umri. Akamwambia sawa, kama uhitaji kuwa na mimi, je, uko tayari kuingia katika mahusiano na binti yangu? Nahitaji umuoe walau apate furaha ya kupata mme. Je, uko tayari kwa hilo? Bwana, hii ni ngumu. Mchizi amepewa option, kama hamtaki mama basi akamuoe binti yake. Leo binti huyu hapa anatoka zake, amependeza kweli kweli.
Anamuaga mama, anaenda kazini. Anamuuliza mbona una furaha hivyo? Akasema no, kawaida tu. Lakini akasema hakuna cha lakini, mimi naenda kazini. Akasema sawa, kuwa makini. Akasema ya, nitakuwa makini kwa ajili yako. Akasema sawa, lakini kumbuka kile ambacho nimekwambia, ukipata mwanamume wa kukupenda ingia naye katika mahusiano. Wacha tuone. Baadaye dada Meli anafika kazini hapa, lakini alipofika bwana mlinzi anamwogopa kweli kweli, ikabidi amuite, akamwambia sikia, unajua najua kabisa unaniogopa, lakini kwa sasa mimi niko tofauti sana. Maana shangaa, asema unasemaje? Akasema ninachosema ni kwamba naomba unisamehe kwa yote ambayo nimekuwa nikikufanyia, na kiukweli kuanzia sasa nimebadilika. Akasema jamani, kama bosi imebadilika basi itakuwa vizuri. Akasema ndio hivyo, kuanzia sasa tutaishi kwa amani sana. Baadaye anaingia ofisini hapa, ikabidi aulize, jamani, mbona hivyo, kwani mlinimisi? Dada akasema ndiyo niliwamisi. Akasema basi vizuri, kama mlinimisi kila kitu iko sawa. Mr. Josh, naomba njoo ofisini ili mradi tuweze kuongea. Chizi hamna namna, ikabidi amfuate dada. Alipofika akamwambia keti hapo chini. Akasema sawa, nimeshaketi. Je, kuna nini? Akamwambia sikia, leo ni siku yangu kufika hapa ofisini, lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Akamsogelea akamwambia, kwanza naomba unisamehe kwa yote ambayo nimekufanyia. Nimekuwa nikikutreat vibaya sana, lakini niseme tu nilikuwa na changamoto ya hasira. Akasema oh, hata usijali kwa sababu wewe ni bosi wangu na kila kitu iko sawa. Akasema ya, nimetambua nimefanya makosa, lakini kwa sasa nahitaji tuishi kama marafiki zaidi, kwa hivyo nitahitaji nipate muda mwingi na wewe. Akasema sawa, kama umeamua ni hivyo, mimi kwangu haina shida. Akasema sawa, kwa hivyo kila kitu kitaenda jinsi ambavyo unahitaji, hata usiniogope tena. Dada, maneno ya mama wadau yamemwingia, ameanza kubadilika sasa. Leo amekutana na dadake hapa, anaambia hebu niambie mdogo wangu, mbona sasa hivi una furaha? Je, umeanza kupenda au kupata mwanamume? Akasema hamna, lakini kuna kijana yuko pale ofisini, kiukweli naanza kumpenda sasa, na sijawahi kumpenda mwanamume katika maisha yangu, lakini wacha nione kama hiki ambacho nakiwaza ni sahihi au naenda ukosea. Akamwambia hata usijali, unajua wanaume wako hivyo, kama umempenda mwonyeshe hisia zako, kila kitu kitakuwa sawa. Leo mchizi yuko hapa anashangaa, anaguswa, anaangalia ni nani, kumbe ni bibie bwana. Anahitaji apate muda kuongea na mchizi. Mwamba akamwambia haina shida, keti hapo chini ili mradi tuweze kupiga stori kidogo. Ikabidi amwite waiter. Waiter anafika hapa akapewa maelekezo, kaniletee vile ambavyo nimekuagiza. Alipotoka huku nyuma stori zikawa zinaendelea. Hebu niambie, je, una hisia zozote za mwanamke? Mchizi akasema hisia zipo. Akamuuliza sawa, kwa nani? Akasema zinaweza zikawa kwako. Dada akacheka kweli kweli, aliuliza kitu kizuri maskini, lakini mwisho wa siku akajibiwa vizuri zaidi. Leo mama yuko hapa anakunywa chai na binti yake, lakini bibie tumbo kama linamsumbua hivi. Mama anamuuliza kuna nini? Aambia da, najisikia vibaya, inabidi kwanza nitoke niende uani mara moja. Dada anatoka, tumbo lake haliko sawa. Mama anajiuliza binti yangu amepatwa na nini? Ikabidi amuite dada wa kazi Joy. Joy alipofika hapa akamwambia, sikia, hebu angalia vitu ambavyo navipika kwa sababu naona mwanangu hayuko sawa. Akasema sawa mama, lakini hakuna kitu kibaya ambacho mimi nimepika. Leo ni siku nyingine, dada na mchizi wametembelea tena saiti katika lile eneo ambalo siku ile alijichoma na msumari, lakini leo dada anafurahi kweli kweli anapoongozana na mchizi hapa, lakini amefika hapa tumbo bado linamsumbua. Mchizi anashangaa kwani shida ni nini? Akasema tumbo linaniuma kweli kweli, hebu nitafute sehemu kwanza ya kwenda kujisaidia. Ikabidi waangalie sehemu gani nzuri dada ya kwenda kupata haja kubwa. Bwana, haya matumbo ni hatari. Lakini baadaye mwamba akaona isiwe kesi, kwa nini nimwache bibi aondoke peke yake hali ya kuwa tumbo linamsumbua? Ikabidi amsindikize, lakini njiani kama kawaida, kila kituo dada anasimama kwa ajili ya kujisaidia. Bwana, hii ni hatari kweli kweli. Wakati mwingine tumbo linaweza likachafuka. Ikabidi jioni Warudi nyumbani wakiwa pamoja. Wanamkuta mama yuko hapa, anamuuliza kijana, naona umemsindikiza binti yangu, umefanya vizuri. Akasema ni kweli mama. Akasema sawa, sasa hebu mpeleke, nenda kamuoneshe chumba aweze kupumzika. Mary ikabidi ambebe mchizi Josh kumpeleka moja kwa moja juu katika chumba chake, lakini wakati anaenda bwana mama akafurahi kweli kweli, anaamini pengine binti yake anaweza akapata mume. Chizi akaingizwa hapa moja kwa moja katika chumba chake. Dada anamwambia, sikia, hii sehemu ni nzuri sana kwa ajili yako, kwa hivyo kuwa huru kabisa. Ngoja nikakuangalia mazingira ya chakula, alafu nikuletee hapa uweze kula. Chizi walau leo ameona tabasamu la dada. Je, anaweza akampenda mwanamke kama huyu? Wakati yuko hapa bwana, mawazo yalienda moja kwa moja siku ile ambayo dada alikuwa anatoa shiti kweli kweli, hadi mchizi akamtishia kumpiga picha ili mradi kwenda kuripoti kutokana na tabia mbovu ambazo alikuwa nazo. Mwamba anawaza kweli kweli, joto ni kali, ikabidi atoe shati. Bwana dada anaingia hapa hey, anaona aibu, anamuuliza wewe kuna nini? Akasema mbona umevua nguo? Akasema no, nimetoa shati. Akasema ndiyo shati, lakini kifua chako nakiogopa. Akasema hata usiwe na wasiwasi. Akasema we lazima niwe na wasiwasi, chukua chakula hiki hapa, mimi naondoka hapa mara moja. Dada madai yake anaona aibu kutokana na mchizi ambavyo alivyovaa. Alipoingia ndani, matamanio yamempata, hisia zimepanda, tayari mawazo yanampeleka mbali sana, jinsi ambavyo alikuwa anamuona chizi amejazia kweli kweli. Dada ameshazama katika penzi la mchizi, na kwa mara ya kwanza anapenda, kwa sababu alikuwa anawachukia sana wanaume, na sababu ameshatuambia. Leo yuko hapa mchizi analeta documents hizi hapa, anasema kila kitu iko sawa, ile kazi ambayo umenituma nimeikamilisha. Dada ikabidi akague, akasema basi vizuri, lakini baadaye nahitaji tupate muda kuwa pamoja, kwa sababu kuna maongezi niko naye, nahitaji tuongee. Baadaye ni hapa dada anakutana na mchizi, na wanapokutana kwa sasa stori nzuri za kimahaba zinafanyika, wanafurahi kweli kweli. Ndivyo penzi linapoanza, basi kila kitu kinakuwa sawa, lakini baadaye mambo yanaanza kubadilika wana. Leo mama yuko hapa, dada akamletea zawadi. Alipomletea akamwambia, hebu niambie hii zawadi ni ya nini? Akasema hiyo zawadi ni ya upendo. Akasema mama, moyo wangu tayari umeshaanza kupenda. Akasema hata mimi nimeona kama umependa, basi hilo ni jambo zuri sana. Leo bibi anafika ofisini hapa, amewaita wafanyakazi wote wawili, akasema sikilizeni, kuna jukumu nawapatia hapa, twende tukafanye, lakini wewe sekretari naomba utupishe mara moja. Sekretari alipoondoka, dada akamfuata mchizi akamuuliza, hebu niambie, je, una hisia na mimi? Mwamba akasema ya, nina hisia na wewe, lakini huwa nilikuwa naogopa sana kueleza hisia zangu juu yako, kwa sababu namna jinsi ambavyo ulikuwa unatutreat ni kazi sana mwanamume kuweza kukuelezea jinsi vile ambavyo wanakupenda. Dada ikamchoma ile, akasema sikia, hata mimi katika moyo wangu uko wewe. Jibu lake likaenda moja kwa moja kumpiga kesi. Anaambia sikia, nimekuridhia na ninahitaji uwe mme wa maisha yangu, please kuwa huru unapokuwa na mimi. Mapenzi yanatawala kati ya bibi Mary na mchizi Josh, na mapenzi yao kutawala ndipo tunakamilisha movie hii hapa. Bwana, bonge la movie. Kama umeitazama kuanzia mwanzo hadi mwisho, basi na imani kuna funzo kubwa sana utakuwa umelipata. Funzo la kwanza, tujifunze kuacha kuhukumu vitu ambavyo hatujui undani wake. Of course dada alikuwa na tabia mbaya sana, mkali, dharau sana kwa wanaume, lakini kumbe hivi vyote vimetokana na msongo wa mawazo kutokana na matukio ambayo alikuwa anayaona kwa wazazi wake kugombana mara kwa mara. Kwa hivyo akawa ameathirika kisaikolojia, na ndio maana alikuwa anawachukia sana wanaume. Lakini mwisho wa siku hasira zake zikazama katika mapenzi, akapenda tena, na mwisho wa siku anaingia katika ndoa kama hivi. Lakini je, kwa wewe ambaye umetazama movie hii kuanzia mwanzo hadi hapa mwisho tunaikamilisha, Umejifunza kitu gani? Weka comment hapo chini kisha subscribe, tukutane katika movie ijayo.